Lazima tuwe na imani ya Yesu, tujifundishe hiyo imani.
Mpaka tuwe na imani ya Yesu, si ndio?
Sisi hatuna kipya.
Kwani nikuulize brother,
Na hakuna kipya chini ya jua.
oya, acha kuleta usanii.
Ah, ni kweli Biblia imesema hivyo.
Biblia inasema hivyo, hajadanganya,
Hakuna kipya chini ya jua. Si labda Biblia
Mhubiri 1:9 hiyo.
Anapenda usanii.
siko iko verse.
hajadanganya.
Mhubiri 1:9.
Hakuna kipya chini ya jua.
Ongea, wewe kimbia.
Sasa ile kitu iko duniani, kuna imani mingi, kuna imani mingi, na kati ya hizo imani mingi zote haziwezi zikaenda mbinguni. Yenye itaenda mbinguni ni imani ambayo Mungu aliiweka na akaichagua, ambayo wanadamu wanafaa waifate. Lakini kwa sababu tunaishi katika the fallen world ama dunia iliyo hasi, iliyoanguka, sasa shetani lazima analeta zile counterfeit, yani counterfeit imani za uongo ili kukoroga watu wasielewe imani ya kweli ni gani. Tunaona analeta watu kama Waislamu, analeta watu kama atheists, watu kama Mormon wanaabudu vitu vingine ambavyo hata vieleweki. Kuna watu kama Legio Maria, Catholics, yani imani ni mingi kama ya Mackenzie. Sasa umeona? Sasa kutofautisha, kuelewa imani ya kweli ni gani, lazima usome Biblia kwa undani uelewe. Maona kama wale watu ambao walienda Shakahola, kama wangezingatia Biblia vizuri, waelewe foundation doctrine ya Yesu, ya imani ya Biblia inasema aje, hawangeenda wakufe huko. Lakini kwa sababu waliingia kwa imani ya Mackenzie na imani na Mackenzie ndio founder wa hiyo imani, akawaingiza vitu kwa akili ambazo hazipatikani kimaandiko. Maana tunapochunguza kwa maandiko hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba tukitaka tumuone Yesu tunafaa kufunga hadi tukufe ndio tumuone.
Sema kufunga hadi kufa, hadi kufa.
Hakuna kitu kama hiyo. Tunaona kwa Biblia Yesu alipokuwa nyikani aliwalisha watu maelfu. Tena Yesu anasema na alikuja ili watu wawe na uzima. Lakini sasa huyu anakuja na imani yake tofauti. Kwa hivyo hiyo imani ya Mackenzie tayari inaonyesha ya kwamba haiwezi kuwa imani sawia na ya Yesu.
Kweli.
Sasa umeona tukitumia Biblia hivyo kuchunguza na kujenga doctrine ya Yesu Kristo, tutaweza kuokoa generation yetu. Lakini tukikosa tuignore, tuseme bora imani sijui nini, tutaendelea kuhangaika na hivi kesho tena tutapata Shakahola ingine. Na hakuna kitu kibaya kama imani. Imani ukiaminishwa vibaya umepotea. Na pia ukiaminishwa vizuri umeokoa maisha yako na jamii.
Mbaya sana.
Kwa mfano leo kuna watu wanajiua kwa sababu ya imani, kama Waislamu wanajiua kwa sababu ya imani. Kuna wengine wameaminishwa vibaya, oh, sijui msipeleke watoto shule, sijui hawatumii madawa. Chanzo ni nini? Ni imani. Kwa hivyo kama kuna kitu inafaa watu wa take very serious ni imani. Imani wazingatie sana.
Wote mpaka hata hizi Freemason wako na imani yao.
Eh. Maana shetani aliona tu ili aweze mwanadamu lazima atumie counterfeit ambayo imani hiyo tu ndio naona makanisa leo ni mingi, lakini matatizo ni mingi. Sasa unashinda wanaomba Mungu mgani? Lakini zamani kanisa zilikuwa chache na hakukuwa na hii matatizo, na Mungu alikuwa anasikia watu.
Matatizo
Kwa hivyo kuna watu wengine hawaoni nini kinaendelea juu ya dunia, hawaelewi kabisa, maana wameondokea imani ya kweli, wamejiingiza kwa imani za watu.
na kuna
Hiyo ndio tatizo.
na mbona iweje waseme, mbona wakuja waseme, mbona Wakristo wengi wako na matatizo nyingi kuliko ukifananisha na wale Waislamu.
Maana walijiingiza kwa imani za watu. Ndio Yesu aliwaona. Ukisoma Mathayo 7:21, Yesu anasema ya kwamba wanatumia jina langu, yaani wanatumia jina la Yesu Kristo, lakini mioyo yao iko mbali na Kristo. Ina maana kwa vinywa zao wamevaa yani mavazi ya kondoo, lakini ndani ya moyo wao, mioyo yao haiko pamoja na Kristo, ni umbwa mwitu wakali. Hiyo ndio tatizo. Sasa hivi tuko na kwanza Kenya hii yetu tumepatana na mapasta wengi wa ukora. Ni vile Wakenya wenyewe hawaamuki na hawaoni.
Sana. Hawafunguki macho.
Hawaoni. Umeona kuanzia 2001 tulianza na Pastor Pius Muiru kapotea. Tukakuja Kanyari na hadi wanajulikana ni wa ukora.
Potea.
Tukatoka hapo tukakuja juzi juzi tumesikia Shakahola Ahori ndio huyo.
Awor. Awor kwanza alipotea.
Alafu pia hii ya Shakahola ikiishaisha, baada ya miaka ingine kama 5 utasikia ingine, na bado hatufunguki macho.
Nafaa tuangalie.
Ezekiel unajua pia ni mtu anakuja alafu tena apotee.
Si ndio hao?
Sasa naona mambo ya imani. Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Mungu hajawahi wacha watu kwa giza. Mungu anatupenda na anajua nini kinaendelea. Lazima atoe maagizo. Tunafaa tufate principles za Mungu vile aliweka.
Waraka wa kwanza wa Yohana
4:1. Mungu anasema,
Inasema wapenzi,
Mungu anatuambia wapenzi,
msiamini kila roho,
ni Mungu anatuambia tusiamini kila roho,
bali sijaribuni hizo roho.
Tunafaa kuzijaribu.
Msijaribu.
Inamaanisha ya kwamba ulimwenguni kuna roho
mingi.
Kuna roho nyingi.
Sasa kabla ujiingize kwa kuamini roho fulani ama yenye umeiamini, lazima ujaribu kwanza, test. Si ndio? Lazima utest, lakini hiyo ndio kitu ambayo Wakenya wengi siku hizi hawafanyi.
Hawafanyi.
Hawafanyi. Wakisikia tu Mackenzie amekuja, ndio huyo amejaa kwa kanisa, amekuja na miujiza, wanaingia. Hawajaribu kwanza. Lakini Biblia yenye wameshika kwa mkono inasema test first.
Inasema kwamba kwamba zimetokana na Mungu.
Lazima tujaribu hizo roho tuone kama zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea wapi?
Duniani.
Kwa hivyo tunafaa kujaribu kwanza. Hiyo. Na kama kuna kitu itaongoza watu wengi kwenda motoni, ni hii makanisa hizi ndio zitaongoza watu wengi kwenda jikoni. Maana hawachunguzi kwanza waone kama huyo mtu kweli alitumwa na Mungu, Kenya anafundisha ni kinatokana na Biblia. Wao siku hizi majority ya Wakristo wengi saa hii ukimuuliza kwa nini unaenda kanisani, atakwambia naenda nipabarikiwe, naenda nipokee miujiza, Naenda naombewa, si ndio?
Watoto wasome.
Wengine wameenda kwa kanisa kwa sababu ya chama na kujuana. Lakini Yesu anasema hivi 8 Yohana aya yake ya 31, wanatenda kinyume na Yesu. Yesu anasema wanafunzi wangu wanafaa wafanye aje?
Yohana 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia Wayahudi, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu.
8:31. Kwa hivyo Yesu anataka wale watu ambao wanamwamini wakae katika neno lake.
Wakikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Teremka.
Inasema, tena mtaifahamu kweli.
Yesu anataka watu wafahamu Kweli.
kweli. Nayo hiyo kweli.
Lakini leo watu wanaenda kufahamu miracle. Come expecting miracle leo. Lakini Yesu anaambia wanafunzi wake wafahamu nini?
Kweli.
Kitu ambacho
Nayo hiyo kweli itaweka huru.
Umeona? Yesu anasema tutafute truth. Tutafute kweli. Lakini leo makanisani, ukiona watu wameenda makanisani, natafuta miujiza, tafuta uponyaji, majority. Umeona mahali tunaelekea?
Naenda kanisani, naenda nahubiriwa neno. Biblia lenye pastor anatumia ni Biblia hilo hilo Mackenzie anatumia na pastor mwingine anatumia. Mimi nasikiza yale maneno yenye yako kwenye Biblia, si pastor aliandika, ni Mungu. Mimi natoka pale najisikia nimebarikiwa, niko na amani. Imani yangu iko thabiti. Mimi na makosa gani? Hata kama yule pastor ni mchafu, mimi ni muumini, na shida gani pale? Ama naingiaje kwa matatizo kwa mfano?
Kwa mfano kama wale walioenda Shakahola hawakuwa wanajua hatari, lakini
Waliamini.
mwishowe ndio naona Biblia inasema jaribuni kwanza. Mungu amekupatia opportunity
ya kujaribu.
Yaani Mungu ametupatia akili kama vile tunaweza tukatumia akili yetu kujiendeleza.
Na temptation is not a sin.
Kujiendeleza kimaisha na kuhesabu pesa na biashara. Pia tuitumie akili kuchunguza imani ya kweli. Tujaribu.
Yaani
Tujaribu kwanza. Sasa ukikosa kutumia akili zako vizuri kujaribu, utakuja kuhukumiwa.
Na nikiongezea kitu hiyo amesema, unaona Biblia inasema kwa Mithali 14:15, mjinga huamini kila neno. Unaona? Sasa mtu kila kitu inakuja kuhubiriwa.
Hiyo ni hebu nisaidie basi.
Hebu sikia.
Unanitusi?
Hebu rudia tena. Lakini Biblia huwa inatoa quotes zingine ambayo unaweza stukia
Sasa ndugu yangu,
Sasa iko hivi.
inakustusha.
sasa ndugu yangu nakuulize. Nimekwambia unaenda kanisani, pastor anahubiri vizuri, unasikia hapa ni kweli. Unajua mimi siku hizi hata siendi kanisa mara kwa mara, lakini nakumbuka hivi nilikuwa nikienda kanisani.
Sina ile ni utatumia nini ya Kiswahili.
Mimi nikienda kanisani pengine niko na stress, niko na nini, nikitoka pale ndani, yani najisikia niko na amani
Fungue stand yako.
Eh.
kabisa, yani niko na amani bro.
Sasa hiyo ni chanzo.
Najisikia niko fresh, niko na amani, nimefarijika, yani.
Kwa hiyo tusome line nakutumia hiyo.
Sasa kwenda kanisani sio shida, lakini ni nini unaamini?
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana.
Angalia sana jinsi aendayo.
Ni nini unafatana nacho? Hiyo ndio inamata.
Biblia iko na quote.
Unaweza enda hata kwa msikiti.
Kweli.
By the way, ni kweli mjinga ni yule anayeamini kila neno.
Sasa unaona kila kitu ile inahubiriwa kwa hii dunia tuko ya roho sahihi. Kila kitu kuhubiriwa, ende ukae hivi ufikirie kwanza. Kabla unaona vile tunaongea? Si ati tuamini useme ati wacha tuende Sabato. Ende ukaakae uangalie hii maneno inaenda aje.
Ni ya kweli.
Si ndio? Ni ya kweli ama ni ya uongo? Maana mimi hakuna mahali naweza kukupeleka. Kuna kitu tunaambiwa tutafute kweli. Na Yesu anasema kwa Mathayo 14 10 24:14, habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Si ndio? Lazima watu wote wapewe hiyo message ya mwisho.
Kweli.
Si ndio?
Yeah.
Si zote za mwisho. Shetani amejipanga hivi awe na message yake ya mwisho na Mungu amejipanga. Sasa pale utavutiwa na ya shetani, maana iko na miujiza, barikiwa, utapokea makontena kutoka China, maisha ni ngumu. Si utaingia pale?
Utaingia pale.
Mimi nakwambia hapana, Mungu akai hivyo, unaingia hapa na unakuwa maskini zaidi. Si ni ukweli? Sasa utaamini nani? Ukiingia kwa ulimwengu wa roho mpaka uende kule unaambiwa utabarikiwa. Naona kwa kweli utachukua makontena. Lakini kwa Mungu si rahisi.
Kwa Mungu si rahisi kweli.
Lakini pastor wengi kuhubiri hivyo ni ngumu. Uende kwa kanisa ya mtu akwambia ati unaweza kuja hapo uwe maskini, utaingia huko kweli?
Huwezi.
Lakini mimi nakwambia ukweli venye kunaendanga. Kunaenda hivi na hivi na hivi. Si ndio?
Lakini hata
Siku hizi watu wengi wafanya makanisa kuwa biashara.
Si ndio?
Hiyo ndio imeingia siku hizi kwa hiyo ulimwengu.
muona swala la utajiri.
Ndio makanisa utapata hapa kanisa hata zina majina
Swala la utajiri
Macho yangu. Basi na waseni nawezaye kumwangalia msichana.
nawezaje msichana? Sasa kitu yenye itakusaidia ni kufanya agano na macho.
Eti umesemaje? Nawezaje kumwangalia?
Msichana.
Msichana.
Endelea.
Inasema
Isha hapo.
hiyo ni
Lazima tufanye macho yetu, tufanye agano naye.
hiyo inaitwa default folder.
kabisa. Na ujue sasa hapa kuweka agano na macho, naona Mathayo 10:28 inasema yule angaliaye mwanamke kwa kumtamani asazini na yeye.
Ashazini tayari.
Sasa swali inakuja hivi. Sasa kama mimi nakutana na wengi, nitakuwa nikizini na wao na wote na waona. Lazima tufikirie hiyo sasa nayo.
Ama utakuwa unafunika macho ukitembea kwa barabara.
Sasa unaona?
Lazima unaweka covenant, unaitwa covenant with your eyes.
Kabisa.
Yaani ukiona unaassume.
Unaassume kama kitu hujaona.
Unaassume kama unaona mwanaume mwenzako.
Unaona ukikubali Yesu, hata akikuja hapa akiwa tuputupu, hauna hiyo.
Assume. Hautakuwa na hiyo tamaa hata. Hata ikiwa akiwa uchi, wewe utakuwa shughuli zako.
Akiwa uchi nayo.
Huyu anasema
Akiwa sasa utamuonea wapi akiwa uchi? Utamuonea wapi akiwa uchi? Utamuonea wapi?
akiingia hata hapa tu
Si rahisi ujue, si rahisi.
Si rahisi, lakini mpaka umkubali Yesu akae ndani yako. Hiyo kitu ukiwa mtu wa dunia hii hivi hivi utashangaa.
Hauwezi ukatumia mwili.
Hiyo kitu inasumbua. Mimi niko na bibi na inasumbua. Sababu sio kijana awe hana bibi. Huyu brother. Inasumbua. Kwanza wanawake, wanawake achana nao ndugu yangu. Wanawake wanasumbua wewe.
Yeye anasema
Sana. Najua mwanamke ndiye alifanya sasa hivi dunia inahangaika hivi na kifo ikaingia duniani.
Hello. Baadaye ni sote. Hello.
Na shetani anatumia mwanamke sana kuangusha dunia na wanaume. Hiyo.
Hayo ni kweli.
Kwa hivyo hiyo kitu ndio inafaa sasa wanaume wakuwe very serious.
Mwanamke ni mbaya sana.
Bure tu wanaume wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya wanawake. Alikuwa amepanga mipango yake vizuri, lakini alipopatana na mwanamke mipango ikaharibika.
Kaingilia kati. Karibu kila kitu.
Ufunuo 2:10, kuna kitu nilikuja kufikiria hapa, nikaona hapa watu wanaenda.
Kunywa maji moto.
Inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Unapika nini?
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Unapika na karai.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Eh.
nami nitakupa taji ya uzima. Unaona?
Basi chakula gasi moto kweli. Huku mnarafili na pesa ngapi?
Ile kitu iko hapa tunaona lazima upike 10 unajaribiwa. Kumaanisha ukitoa ile 10, tuseme umepata 100, Ukishindwa kutoa ile 10, si unaona hiyo ni kipimo. Unapimwa hapo. Na hiyo tena. Si ndio? Hiyo saka, si ndio? Sasa tunaona unapimwa na 10, 10, 10, 10. Si ndio? Unapoonekana hapo hutoi vile Mungu anataka. Si unaona unaanza kuhukumiwa? Lakini watu wengi hawajui hiyo. Wanaendelea wakipata yote wanatapuna.
Kama mimi hapa.
Eh?
Hujaitoa fungu la 10.
Mimi natoa sadaka. Sijui sijaitoa fungu la 10.
No.
Jaribuni, ni jaribu. Unasema ni jaribu.
Eh.
Wewe unatoa fungu la 10?
Si kila wakati.
Eh?
Hata wewe nayo unavunja.
Haki wanavunja, hiyo siwezi kadanganya.
Hutoi fungu la 10.
Wanatoa sie.
Tuseme ukipata 3,000 sahihi, elfu unatapuna yote.
Ile nyumba nimetafuna yote.
Ai.
Serious.
Kwa hiyo hiyo pesa fungu la 10 unavaa ukipata 3,000 sahihi, 3,000 unavaa uhesabu 300 hiyo unaweka kando. Ni kama mimi nikuja nikupee 100 sahihi nikwambie nipe 10. Unaweza kataa?
Nakupea bwana.
Eh?
Sasa Mungu
Yaani nikupe 100 alafu nikwambie nipe 10, itakuwa ngumu. Lakini angalia Mungu tumemfanya kama mtoto. Yaani amekupea 100 lete 10 inakuwa chinda. Unasema hata nikule hata hii 10.
Niache tu nikule hii.
Eh?
Oh, kwa hiyo kama na 10,000 unatoa 10 10, sio?
Si ndio? Hiyo si ndio inaitwa fungu la 10.
Kwa hiyo ni 1,000.
Fungu la 10.
Inaenda kwa pesa ngapi?
Eh.
10,000, 1,000 tu.
Eh, 1,000 tu.
10%.
Alafu hiyo ni ya kazi ya Mungu tu hiyo.
Sasa mapasta utapata mnampa hilo fungu la 10 kila mwezi. Baada ya miezi mitatu tayari unasikia amenunua ploti.
Amenunua gari.
Ah, amejenga nyumba za kupanga. Ana nyumba tatu sasa hivi pastor. Kidogo namuona na gari.
Sasa unajua nakulanga hiyo fungu la 10 na offering pia.
Yeah.
Unapata kama Ezekiel niliona anasema anapatanga sijui sadaka tu akikusanya raundi moja hivi kwa kanisa yote ni 45,000. Na hiyo ni service ya kwanza ya asubuhi.
Hiyo ni one sitting mwenyewe anasema hivyo.
Service mwenyewe. Kuna morning glory sijui na divine sijui na saa 2 mpaka saa ngapi hiyo. Yaani service ya kwanza ikitoka hivi 45K.
We.
Sasa niambie kabla hizo service ziishe, maana inaendanga mpaka jioni, utakuwa na pesa ngapi?
Na ni siku.